Right, asante sana. Abishi hapa basi, due to public demand, hapa basi moja kwa moja tunakuja kukuingilia hadi kwenye picha letu shusha. The Fatal Contact, title la horror cinema.
Yeah. That guy's the national kung fu champ.
Na hapa tunakuja kupata kikosi cha watu ambao basi ni martial artist ambao walikuwa wamechomoka hapa basi bila shaka para ukipenda kule upande wa mainland wakakuingilia upande wa Hong Kong. Walikuwa wamekuja kuonyesha hapa basi ujuzi wa kimashorata, akrobata na kadhalika. Moja kati ya wale hapa basi bila shaka pale ambao wanaonyesha ujuzi ni ikiwemo jamaa kwa jina la Jackie Yu Wong Jinga. Jackie Yu Wong Jinga, jamaa na restaurant kwenye horror cinema. Hapa ni upande wa Hong Kong shisha. Na ilikuwemo hapa basi bila shaka pale wao wamekuja wametumwa na serikali kuchomoka kura upande wa mainland China, wakuja kuwakilisha hapa basi serikali ya mainland China kuonyesha ujuzi wao hapa basi wa kiacrobat na kadhalika. Lakini punde si punde aliweza kuchomoka hapa basi mduzi kwa jina la Mr. Mao. Mduzi kwa jina la Mr. Mao. Ala, akakuja kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa yetu Jackie Wong Jing. Akamuuliza Jackie Wong Jing kama anaweza kubali hapa basi kuwa akipigana anajitengenezea chapa. Sikiza.
Mr. Mo here wants you to fight. Now you listen up. This fighting's private. I win's too...
This fight is private. Unaweza kuwa ukijitengenezea chapa hapa basi hili pigano na ujue hapa basi halijaruhusiwa. Tumeona venye ambavyo wewe ni mdedri. Akadai mimi sijui kupigana.
Those weren't moves.
Hizo ni moves. Hiyo tu ni stari hapa basi ya kuoneshana. Iko na maana Jackie Wong Jing alikataa.
2 grand.
Ameambiwa hapa basi bila shaka pana na Mr. Mao akubali kupigana apate chapa, lakini Jackie Wong Jing alidai hapana. Yeye ametumwa hapa na serikali ya upande wa mainland China akuja onyesha hapa basi bila shaka pale afanye exhibition kuonyesha ujuzi hapa basi wa kimashorat. Ameshamaliza kibarua chake, kwa hivyo yeye atachomoka. Huko walimwambia wewe ni mjinga. Mwanzo hapa ni Hong Kong. Hapa ni Hong Kong. Mwanzo ilikuwa sasa ni kama utoke Kabuli ukuje uende pahali kama vile Nairobi. Sasa amechomoka kule upande wa mainland China. Kuna mamanzi wawili walikuwa gara za nyau hizi hapa basi, manzi moja kwa jina la Chuchi na mwingine hapa basi kwa jina la Vicky.
They want.
Ala, huku Chuchi alidai hapa basi, alimwambia
But that's illegal to do.
that is illegal, hizo pigano hapa basi ni mbaya. Mwanzo walikuwa kwenye squad moja, wao ni watu ni maacrobats. Mwanzo kule upande wa Sabra Shakaparo mainland China, kila mtu lazima ajue kung fu, lakini wao hapa basi ni maacrobats. Hali kadhalika tuchomoke ara hizo tukuje kupata hapa basi captain huyu shasha. Captain cheki. Captain anafanyiaga Mr. Mao mazoezi, lakini pia captain amechomoka hapa basi upande wa mainland. Na unasikia upande wa mainland China kila mtu ni martial artist expert. Unaona? Kila mtu ni martial art expert, kila mtu anajua urako. Lakini hata hivyo hapa basi bila shaka pale huyu jamaa cheki kwanza ujuzi wake, anajua pale anamuoneshaga kalamu ndio hiyo, cheki. Kabla hajafika chini. Wa! Akona jokopai fulani ya rais mpaka yule jokopai hapa basi anashtuka.
Come on.
Wa! Hapa basi akionyesha ule jamaa urako, huyu captain hapa basi anapatiwa nini? Anapatiwa fegi. Kumaanisha is a martial art expert. He's from mainland China. Yeye ni waya ya umeme. Wa! Yeye ni waya ya umeme captain. Lakini wakati alitoka kwa Shaolin Temple alifunzwa martial art is for self protection. Usiwahi tumia martial art hapa basi kutengeneza chapa. Hiyo ndio sheria alifunzwa. Aliamua kumuonesha ujuzi mwingine. Cheki. Coin. Anaivunja stara kama hiyo.
What'd you do?
How did you do that? Wewe kwani ni mrogi wa una gani? Lakini sio urogi. Punde si punde sasa Mr. Mao alikuingilia.
Boss.
Niki?
Ni nini unaangusha angusha kalamu sasa? Roho ni ule joko pai. Faster faster basi waingie kwa dinga. Mwanzo wanafanyia Mr. Mao kazi hapo pande Sabra Shaka pale wa Hong Kong. Na Mr. Mao amekasirika sana, mwanzo alikuwa anatafuta fighter na amekosa fighter. Kwa hivyo Mr. Mao na kikosi chake cha kimagaidi basi ilibidi waweze kuchomoka. Hawanaga habari kwamba na kwetu huyu jamaa Sabra Shaka pale ni waya ya umeme. Huku nacho kikosi cha mainlanders hapa basi, ukipenda hawa kama kuna mahasara hapa basi hawa ni mahasara nambari moja. Hawa maboys wote chicha ni mahasara. Iliwa nikiwemo hapa basi manze kwa jina la Chuchi, ikiwemo hapa basi bila shaka pana manze kwa jina la Viki, ikiwemo jamaa wetu Jackie Wongjing na wengine ambao walichomoka na wao kule pande bila shaka para wa mainland China, wakakuja ara za nyawizi kuonesha ujuzi wao hapa basi bila shaka para wa martial art na kadhalika. Lakini hata hivyo ameishi hapa basi kumkatia cheki sasa ni Mamorio Morio, ameishi kumkatia hapa basi Chuchi, yani jamaa wetu Jackie Wongjing ameishi kumkatia, kukatia mtu ni ile hali hapa basi ya kujitetea, ile hali basi ya kutaka manze awe manze wa yours, unaona? Sasa Jackie Wongjing ameishi kumkatia yule manze hasa kwa jina la Vicky, lakini Vicky hajawahi ingia box. Vicky hapa basi hajawahi kubali. Unaona? Lakini hata hivyo ni mabeshti. Kumbe hapa basi bila shaka pale naye Chuchi ameshapata ka boyfriend. Ndio haka basi bila shaka pale kamorio morio kamtaani shasha. Ai, huyu ni boyfriend yake hapa basi Chuchi. Rrr, bebe.
You've been cute.
Na Vicky alikuwa mtaa, akaona hapa basi yule boyfriend yake huyu manze kwa jina la hapa basi bila shaka pale la Chuchi. Ni mabeshti wote basi wanakuwa mabeshti. Lakini cheki venye alimcheki. Alimcheki hapa basi Vicky star kama unaona, na sexy eyes na sexy nose hapa basi, na akatoa sexy role me. Unaona? Kumaanisha pia amemnoki hapa basi bila shaka paro kipenda manzi wetu kwa jina la Vicky. Sasa Vicky alibaki kurupa na nyuma star kama hiyo. Vicky ni hasara. Familia yao babake na mamake walikuwa maskini, nyanya yao hapa basi alikuwa maskini kabisa, nyanya yao naye alikuwa hapa basi hata hanaga ini. Na huku naye babake hapa basi pesa zenye alipata akafanya betting wakawa maskini kabisa. Wa Jackie Wongjing na yeye kama venye mezoea kura saba shaka paro pano mainland China, lazima afanye mazoezi kabla ajalala, akiamka saa 7 na kadhalika, lazima afanye mazoezi. Mwanzo unasikia kwenye wamechomoka kule sabra shaka paro pano mainland China, everybody is a martial art expert. Unaona? Kama venye ambavyo unaweza enda pahali kama Gorika upate kila mtu ni mkulima. Uende pahali kama Kaboli upate kila mtu ako na mbuzi. Unaona? Uende pahali kama vile Kaboko upate kila mtu ako na aboko. Yani hapa basi hivi ndivyo kule upande wa mainland kuna kuaga. Sasa kifanya fanya mazoezi hapa basi walichobolewa mwanzo wanapiga makelele, na pahali ambapo basi walikuja kukomboa pahali pa kupumzika mwanzo la wanafaa kurudi upande wa mainland China. Kwa hivyo walitafuta tu pahali ambapo wanaweza polea, na kisha hatimaye hapa basi siku yao ya kurudi ikifika waweze kurudi.
Money, but they
Ikawa sasa hapa basi Manzi ameanza kubonga na jamaa wetu Jackie Wongjing. Manzi yeye mwenyewe ni hasara, maisha mwake yote basi amelewa na shida mingi zaidi. Vile vile jamaa wetu Jackie Wongjing licha na kuwa basi ni martial art expert, na licha na kuwa wao walichaguliwa na serikali waweze kuwakilisha hapa basi kuja kuonyesha ujuzi. Mwanzo ni kulipua tuelewa timu kama ya basi mnalipua chakula, mnalipua fare na kadhalika, mnapata pesa kidogo, kisha mkifika mainland kila mtu anaenda kwao. Mwanzo sasa upande wa mainland China sio kitu, kujua martial art sio kitu. Ni kama venye basi pale kama Brazil kila mtu anajua football. Kwa hivyo licha na kuwa ni martial art expert zaidi, kwanza Jackie Wongjing si kitu cha maana kule upande wa mainland China. Lakini sasa manzi naye ndio huyo namuuliza sasa, maisha unaona namna gani? Mwanzo Jackie Wu hakika anakuaga amemnoki huyu manzi kupindukia. Kunoki ni ile hali basi ya kutaka mtu. Unaona, anakuaga amenoki huyu manzi hapa basi bila shaka pale kupindukia na kadhalika. Anakuaga nampenda mbaya mbovu. Sasa Chuchi walikuja kumwanga na Vicky. Vicky akamuuliza Chuchi, ule chali wako niliona basi ni playboy.
Like a playboy.
Niliona ni playboy. Kwa nini? Juu wakati mlichomoka naye hivi hapa basi niliona kabisa kabisa hapa basi ananikunjia jicho na kadhalika. Sasa utafanya namna gani? Tena akamuuliza Chuchi, kule mainland unajua sisi ni maskini, utakujaje tena hapo upande wa Hong Kong? Badala utafute mtu ako na pesa, ukuje tena kutafuta mtu kama huyo hasara tena.
So he loves you?
That's what he always says.
Chuchi akasema basi ananipenda, lakini akaulizwa anataka ni hapa basi kunioa na nizae watoto 6.
He wants me to marry him.
Kaambiwa wewe ni mjinga wa mwisho. Uwache wanaume maskini kule mainland China, ukuje hapa Hong Kong utafute mwanaume mwingine maskini kabisa.
I see.
You know I care about you.
Wewe ni best yangu sana.
I do.
Sitaki uendelee na huyo chali. Punde si punde Jackie Wungjing akakuingilia. Akauliza, hii Chuchi, si twendeni out hapa basi pamoja. Vicky ameamua atadubaia lunch leo.
Ty.
Aren't you?
Hapana, hapana, si wewe unaenda kwa boyfriend yako.
Oh, I forgot.
Oh. Ai, karibu nisahau niko na date na boyfriend yangu, nyinyi endeni. Lakini hapa basi niko kataa, amekataa. Kwa nini? Tutakuja kujua ni kwa nini amekataa. Sasa alikuja kumleta Jackie Wungjing out.
Yes.
Yeye ni dem ndio, lakini alikuja kuleta Jackie Wungjing out. Yani yeye ndiye anafaa kulipa hapa basi kila kitu. Mwanzo ni vizuri hata kuwa dem, wakati mwingine basi unachukua jamaa wako unampeleka out, unambaia hata kama basi ni turugi. Yaani turugi ni ile chai ambayo haina maziwa na haina majani na haina maji. Unaona? Unaweza nunulia boyfriend yako kitu, yani unampeleka tu out. Leo mademu hii kujifanya ati nyinyi ndio tu mnafaa kununuliwa. Hizo miaka ziliisha. Unaona? Kama mimi demu yangu juzi alinunulia nini? Underwear na nikaenjoy sana. Unafaa kununulia jamaa wako kitu. Unaona? Hata kama ni borogamu. Hata kama ni switi ya kamuti. Unaona? Ile switi ya kamuti unanunulia boyfriend yako kitu, unamwambia at least ni vizuri.
Nice.
Sasa Vicky yenyewe leo hii amekuja kumleta jamaa wake out. Walisosi sana. Oe! Hey, leta bill. Ha? Kumbe hizi ni zile hoteli expensive. Na alikuwa anataka kuonesha Jackie Wunjing yeye ni manze wa nguvu. Akamleta hara zenye hizi. Kumbe juu sasa amemleta out. Vicky hana ene. Oi, sasa leteni bill. Vicky hana ene. Amemleta Jackie Wunjing out lakini hana do. Huku anadai anajulikana basi kwa ile hoteli sasa. Cheki maneno. Haya, Jackie Wunjing alikuwa hapa basi ameenjoy sana.
Ever since I was a girl, whatever my life is, is up.
Manze namwambia kutoka zaliwe. Anakuwaga ameapa atafanya kila kitu kuhakikisha basi hataishi kuwa maskini kama nyanyake. Mwanzo shida alizokuwaga nazo nyanyake basi zilikuwa mingi zaidi. Hata siku moja aliweza kuuza meno yake. Haya, okay, haisuru ni 5,000. 5,000, okay, niandike kwa kitabu ya deni, eh? Hii ni 2,000. Sasa tunasema ni 5,000. Sio ingine waandike kwa kitabu ya wenye deni, hata bololi unanzile. Akaambia Jackie usilipe. Lazima hizo zingine waandike kwa kitabu ya deni. Andika kwa kitabu ya deni. Ah ah. Wewe unakuwa aje? Nani hana deni hii dunia?
Hey.
Hata nchi yenyewe iko na deni. Sasa andika kwa kitabu ya wenye deni hizo imebakia. Hala. Haya.
To pay.
Kidogo Kaparo akakuja.
Where?
Wacha nikwambie, hapa tunaga kitabu cha wenye deni. Hapa tunauzaga chakula, unakula na unalipa. Sasa umebakisha 3,000, lipa tafadhali. Wacha tu nikulipie.
Oh, that's
Asante wewe mwanaume, inaonekana wewe. Kwa nini unataka kulipwa na mwanademu?
not leave.
Hapana, mimi nilikuwa nataka kukula ingine iandikwe kwa kitabu ya deni. Hatuwezagi hiyo. Mtu anakulaga chakula kulingana na tumbo yako, nayo tumbo yako inalingana na mfuko yako, lazima ulipe yote. Kwa majina mimi naitwa Kaparo, napikaga chakula aina mbalimbali kwa elini. Haya, wakachomoka. Sasa wenyewe manzi, oi, Jackie wamefanywa aibu, na unaona ndio hakutaka wakuje na Chuchu kusije ukachomoka aibu kama hiyo. Ile kitu wako nayo ni taabu, shida, pesa ni noma. Walala yaye awashalala. Hakika hii dunia wanaume tunaonaga shida aina tofauti tofauti, watu wako na mashida, lakini ni vizuri kujiweka pahali ambapo ulipo. Hakuna haja uende ukakule pahali utalipa 5,000 na hali kadhalika unaweza enda ukule maharagwe inaitwa madodo, unaweza kula madodo chapo ya 20 bob. Unaona? Unaweza hapa basi ukule ugali bila. Ugali bila unaweza kula na 15 bob. Unaona? Uitishe ugali alafu uitishe maji ya kukunywa na bado itaenda kwa tumbo. Sasa hii taabu ikawa kwa jamaa wetu sana. Lakini mwanza akamuuliza, you know martial art, why don't you fight? Wale majamaa alikuwa amekuambia unaweza pigana, utengeneze chapa.
Never.
Mimi ni demu yako, ninakupenda sana. Sasa kama hauna pesa surely hatuwezi kula mapenzi. So kama unanitaka upigane upate pesa, juu bila pesa you are nothing.
It's a way out of all the troubles you're facing.
Yaani tuseme sasa nikipigana utanikubali? Manza kamwambia ndio. Nani anataka mtu mwenye hana pesa siku hizi? Kila kitu ni pesa. Jamaa kadi mimi hata sina kadi yao. Manza kamwambia mimi najua pahali wako waliniachia kadi. Eh? Walikuachia kadi?
I came backstage.
Ya, kabla wajakuja kwako walinipata wakaniachia kadi. So Naweza kupeleka pale walipo, at least tupigane tupate chapaa mtu wangu. Haya, wanaume ni wale wale, wanaume ni wale wale mtazamaji. Kumbuka stori za Adam and Eve na kadhalika. Sasa hapa watu wanakuja kutafuta chapaa mtazamaji. Iwapo basi unaweza pigana, ukikuja hapa unapata chapaa. Check kimaneno washalala. Mwanzo ushinde ushindwe, kuna chapaa. I surrender. Oh, ithe wake muhu. Na ithe wake muhu alikuwa amekuja na Kemuhu. Zile chapaa atapatiwa kidogo hapa. Ithe wake muhu, yani baba Kemuhu, ananunulia Kemuhu mandazi. Kemuhu we, kulaga hiyo mandazi. Ni wewe unafanya ni chapo namna hiyo, kisha mshahara chukua. Oi. Baba Kemuhu, juu tu ya Kemuhu lazima ang'ang'ane hakika kutafuta riziki. Wala la yaye. Maisha ni ngumu mtazamaji. Maisha ni ngumu sana tena zaidi. Sasa naye captain anafanya kazi ni kama watchman wake Mr. Mao. Kwa hivyo this time round ako hapa basi akifanya job. Cheki maneno. Ako hapa anafanya kazi. Walala yaye. Washalala. Wa. Na kwa hivyo anaweza kukuingilia cheki maneno hapa basi jamaa wetu Jackie Wong Jing wakiwa na manzo wake Vicky.
And
Wakadai tunataka kuona Mr. Mao.
Mo?
Mr. Mao ndiye ametuleta ara za Nyawezi. Na nyakati zilikuwa za usiku usiku. Ilikuwa hapa basi ni kwenye nyakati za usiku usiku. Na kwa hivyo ikawa hapa basi rashaka pale jamaa wetu alicheki akaona Kemuhu juu ya apate, ndio apate mandazi hapa basi babake ameundwa kuundwa. Kemuhu wakwe wakwa usijali, Mungu atakuja kutujalia wakati moja. Haisuru basi na jamaa wetu amekuingilia Jackie Wong Jing. Haikuwa mapenzi yake, haikuwa nia yake, mwanzo amezoea kuishi kama hasara. Lakini kwa mapenzi alionayo kwa huyu manzi, alikubali kupigana.
Watch this one.
We, captain naye alikuja kumuonesha hapa basi ule jokopai wake. Kamwambia unaona hii kitambaa? Hakuna kitu. Wacha nikuonyeshe urako ingine. Unaona hii? Haka ni kampira ka kucheza pool.
Now watch.
Sasa angalia.
I put
Mwanzo nakuambia mtazamaji, kama kuna mtu ambaye upande wa mkono ni umeme na unaona yeye hapiganagi, hapa basi ni huyu captain. Cheki. Cheki maneno nani? Wa. Ikawa vumbi. Cheki.
Look at that.
Ah, we Morogi, hakuna. Hii nini? Kwani wewe ndiye DJ Afro? Ah, kuna iwezekani. Ai, wacha tutafute hiyo kitu. Ai, aka mpira wacha. Akamwambia hapa basi hakuna kampira nimeficha. We, akaguza makagale, we hiyo sio kampira, usikizo ni mbili. Hiyo ni 1,200. Alright. Sawa sawa. Sasa jamaa wetu amesha kuingilia Mr. Mao ndio huyu Jackie Wong Jing. Alright. Na mcheki sana basi mtazamaji, umcheki sana tena zaidi huyu Mr. Mao, umkague proper. Wa. Ala, Mr.
Well, you want to fight?
Mao shasha. Well, uwanja ndio huo. Ushinde, ushindwe, kuna mshahara. Mradi tu, bora tu uweze kufurahisha watazamaji. Alright. Jackie Wong Jing hakuwa anataka. Ukweli ni kwamba na kuwa eti Jackie Wong Jing hataki hata kidogo. Lakini sasa nataka kumfurahisha manzi. Hiyo ndio sababu ya kupigana, sio kwa sababu ako na haja sana na chapa, ni juu anataka kumfurahisha manzi. Alright. Haya, jamaa wetu hapa basi akapata nafasi ya kuingia kwa uwanja kuweza kupigana. Mwanzo akipigana atapata pesa. Captain naye anakuwa ndiye huyu, ni kama watchman, kuchunga mali na kadhalika. We, kuangalia mali yako inakuwaga ni 4 bob. Manzi naona unanipea 3 bob. Hey, kwani ni jea? We, chunga sana. Oi. Tuma shilingi nditotua na dili nao. Maisha ni ngumu mtazamaji upande wa Hong Kong.
Pow.
Chukua.
Square.
Na muthenya ũngĩ wĩcirie mũno. Aya, tikwega wewe. Akarudi upande wa nje sasa. Sasa Jackie Wong Jing anakuja kukuingilia kwa uwanja sasa. Jackie Wong Jing. Neneng neneng haya. Muturithuya. Muturithuya niki? Dedeng dedeng. Dedeng dedeng haya muturithuya muturithuya muturithuya. Cheki maneno. Wa Jackie Wong Jing Guy oyarai mirako, huyu ametoka wapi bana? Hey, mpaka Mr. Mao aliweza kuenjoy mwanzo alikuwa amebet. Jamaa aweza kaendelea. Yuaitwa Jackie Yuwongjinga.
Did it!
Furaha ilikuwa kwa manzi. Cheki, kama kuna mtu aliweza kuenjoy. Hi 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 hi. Favarai. Kwenyu ni wapi? Kwenyu ni wapi? Chukua chapa. Manzi kwanza ni anachukua zile chapa basi kwanza faster faster. Mwanzo kama kuna mtu anaenjoy hapa basi kwa zile pigano ni huyu manzi. Huku jamaa wetu akaambiwa ukitaka pesa zingine za haraka, kamu. Akadai sawa sawa. Wakaambiwa sasa juu yenyewe hamna pahali pa kukaa, tutawaombea pahali pa kupolea. Kuna another mainlander. Kwa hivyo aliweza kuitwa hapa basi bila shaka pale jamaa wetu captain. Akaambiwa ukae na hawa. Uwapeleke kwako basi wawe wakiishi huko mpaka wapate pesa hapa basi za kujikombolea nyumba. Basi captain akapatiwa pesa leo hii za makaratasi, ameweza kupewa mashilingi. Akaambiwa toka basi na ukae na hawa watu. Wa Jackie Wongjing.
You're a mainland guy.
Why'd you say that?
The way you squat.
Oh. So you smoke?
Not much.
Well, I do, so give me your cigarettes.
Nipatie fegi. Nimekuambia sivutagi fegi kayo wako. Haya. That is good. Ni vizuri uvutagi fegi. Na wewe? I don't smoke. Okay, me I do. Nyinyi hamvutagi fegi? Ndio, lakini mimi waga ninavuta. Mpaka hapa basi Jackie Wongjing akaona hii ni jokopai. Lakini Richana kuwa ni jokopai. Hapa basi huyu jamaa amechomoka hapa basi upande wa mainland. Na nimekuambia mainland. Venye unakuaga mkubwa unapelekwa class 1. Sasa huko ukiwa mkubwa unapelekwa kwa shule la martial art. Unaona? Unapelekwa kwa shule la martial art na ni hatia. Kama venye ati ukipatikana unaweza patana na askari akuitisha kitambulisho ukose, ni hatia kupatikana mtaani kama haujui martial art. Kwa kijiji kule pale bila shaka pale wa mainland. Lazima uwe unajua kupigana ili uishi kupigania nchi yako. Unaona? Hivyo ndivyo kuna kuaga. Sasa walikuja kuonyeshwa basi pahali ambapo watapika na kadhalika. Huyu jamaa ni jamaa mean sana, alikuja kuambia mkikunia hii mnaosha nao choo. Sawa? Hii ni towel. Ilo ni ya kuigiria. Mkienda bafu mnajipanguza na hii. Eh? Iko na miaka 5 haijaifuliwa, so vumbi iko kangura. Nukia ni mzuri bana. Ala. Aya, woko neko, mnadhani huku ni wapi? Lazima mzoee maisha ngumu. Manza akamwambia na chakula utakula nini? We, hiyo ni yangu. Kwanza hii sasa yenye anakula mpaka ime expire. Cheko maneno. Anaendaga kwa supa anauliza, we, ziko wapi zenye ziko karibu kuharibika? Anachukua. Mwanzo hatakagi kutafuta, hatakai kutumia do. Mwanzo hata venye alikuja huko, alikuja kutafuta do na kila pesa akipata ana save. Unaona? Akisave hapa basi yeye anakuwa hapa basi ako na kale ka save, yani kale kalimu kwa kuwekaga chapa.
Ah!
Lakini hata hivyo Manza alikuwa beba hapa basi kitu ambacho anaweza wakasosi.
Whatever.
Aya, lea hii.
Get us
Akamwambia hapa basi tuko na msosi poa. Ha? Tutikirie.
not.
Ati tukule? Manza akaambia hapa basi Viki, kama tuna msosi tukuleni sisi wote pamoja. Jamaa akamwambia si ndio, hata kuna taweli ingine mzuri kwa hapa, hata brush ndio hii. Maisha itakuwa ngumu sana hapa basi kwa Jackie Wongjing wakiwa na Viki, as long as hapa basi captain ndiye ambaye wanakaa na wao.
Why should
Yaani we, tukule chakula tukua wote. Ngojeni hata kuna kitu kingine naweza waonyesha. Unaona?
For your girlfriend.
Yeah, wewe ukaa na hiyo shilingi 5. Mwana huyu. Aisuru. Viki anasema asimpatie chakula lakini Jackie Wongjing anadai wakae kama brothers na masisters wasosi chakula. Sasa Manzari na baza akachukua maka chakula mkebe ule jamaa, cheki kitanda. Na kakitanda ni kake tu peke yake. Kwa hivyo Jackie Wongjing wako na kibarua. Wa pigano bado zinaendelea kwa uwanja. Cheki. Punde si punde shasha. Alikuingilia jangili mwingine kwa jina la Mr. Frank. Cheki. Mr. Frank ndio shasha.
Hey, hi.
No soccer action going tonight?
Just a couple of matches in Germany to bet, that's all.
Na Mr. Frank anakuwaga ni gabra. Jaja yeye ni mtu wa kufanya gabring, hatakagi ati tupigane tudogo tudogo. Sasa alikuja kamuuliza hapa basi Mr. Mao. Kwa nini inaonekana hata hakuna watu? Ha? Kwa nini inaonekana hapa basi hakuna watu? Akamwambia tufanye betting na wewe.
And 20 for a 2-minute KO.
Alright. Wakabet 60,000. Unaona? 60,000. Mr. Frank akadai Jackie Yubongjing atashinda. Kitanzi sasa.
Anakuaga umeme, cheki. Wewe magoti shasha. Wa Jackie Yu Wong Jing abana machizo. Rrrr, cheki. Toka. Wa Okelia bado. Sasa Mr. Mao alilose. Mwanzo alikuwa amebet ati Jackie Yu Wong Jing hapa basi atashindwa. Mr. Frank
90.
akawin. Lakini Mr. Frank alikuja kumwambia hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Mr. Mao, tutafute matajiri, tukuje tuanze kufanya betting ya pesa mingi. Kutengeneza kati 200,000 hiyo ni upuzi. Tuanze kudeal na ma millions of money. Tutafute ma fighters, tutengeneze game kubwa. Game ambao hapa basi watu wanapigana, inaonekana ni kupigana wanapigana, sio kuja kutenderezwa tenderezwa hapa kwa uwanja. We can make some good money. Tunaweza tengeneza chapa most.
Talk.
Na hata wewe unaweza kuwa tajiri. Badala ya kubeti hapa basi na tumegonjwa, tuna beti na watu ambao wako na pesa. Akamwambia kwanza ataweza kumletea tajiri fulani kwa jina la Mr. Sun. Mr. Sun anaweza bet pesa mingi. Kwa hivyo naye hapa basi pigano zitakuwa deadly deadly. Wakameka deal shasha.
Mean it.
How can you make that happen?
I've got the cash and brains to make it happen.
I got the cash and the brains to make that happen. Mimi niko na pesa za kubet na najua watu ambao wanaweza kuita. So we gonna make a lot of money. Bash. Haisuru hasra wa mahasra juu ya mahasra mbele ya mahasra, huyo manze shasha. Na hujawahi ona kitu mbaya hapa basi kama hasra. Mwanzo hasras wanakuwaga opportunist. Hii ni kumaanisha nini? Kumaanisha ukiwa hasra uone pale ambapo anaweza toka chapa, utafanya kila kitu. Unaona? Sasa waliamua kwenda out for a dinner. Ile jamaa yetu ametengeneza chapa. Twende. Aiwe! Sasa unaye ndiye hasra mwingine hapa basi tena mdoezi. Cheki maneno. Wa, akisikia anaenda kubaiwa msosi, ajai enjoy sare kama hiyo. Mamendrandas huko basi wanakuwa mahasra wengi wao shisha. Richa na kuwa wanajua mashorata. Alright. Walikuja kwa hoteli sasa basi wakaanza kuoda. Kwanza sasa captain ndiye anaoda, cheki. Sikiza.
Hey, sure. Noodles with pork, mushroom, hot dogs, fish balls, beef tendon, mung beans, wonton, stewed chicken.
Chakula hizo zote ni za mtu mmoja.
Pork that's right here.
We'll have
Kwani umeitisha menu yote? Wenye mnapata kumeandikwa chai ni 5 bob, mandazi ni 5 bob, chapati ni 5 bob, kachumbari ni 5 bob. Yeye aliitisha na laini zote. Walala yaye. Yaani menu mzima akaitisha nataka kusosi. Hey, kana utigere hicio metia.
better than streetwalk.
Wakati huo huo hapa basi yule manze kwa jina la Chuchi alikuwaga mtaa. Chuchi alikuwaga mtaa. Na Chuchi alikuwa hapa basi na boyfriend wake mwingine. Mwanzo aliambiwa wachana yule mwingine. Naona alikuwa na boyfriend, yani hapa basi Chuchi alikuwa na boyfriend yake na boyfriend yake alikuwa hapa basi na nani? Na best yake mwingine. Na kila siku anaambiwa hapa basi na manze wetu Vicky awachane yule boyfriend yake atafute mwingine. Mwanzo hakai mtu wa kuaminika. Sasa waliletana juu, cheki. Wameishi kuletana juu, waletana juu hapa basi akaamua kuchomoka upande wa nje. Vicky akamfuata. Wa, Vicky alimfuata. Woyeyai. Mwanzo kila siku anamwambia tafuta jamaa wa nguvu, tafuta jamaa wa maana, tafuta jamaa ako na akili. Lakini Chuchi sasa anashindwa atafanya namna gani. Walichomoka upande wa nje hapa basi bila shaka pale wakiwa na Vicky wakaamua kubonga. Cheki maneno. Mwanzo wao ni mahasra na walikuja raizi kufanya kuperform. Lakini jua nasikia kati Hong Kong ni pale ambapo hapa basi maisha inaweza badilika. Wakaamua sasa kuangalia kama maisha inaweza kuwa mzuri. Sasa Chuchi aliulizwa basi na Vicky, ni nini unafanya na mtu ambaye hawezi kukusaidia? Morio morio tu. Come on. Chuchi, we ni rafiki yangu. Tafuta mwanaume ambaye anaweza kukusaidia. Hata kama ni mzee, hata kama ni guka, hata kama hapa basi anakaa stari gani, bora tu mwanaume anaweza kukusaidia. Juu vijana kama hawa wamejaa kura upande wa mainland China. Sasa tukikuja tuanze hapa basi kukaa na watu ambao hata hawezi kutusaidia, tutarudi mainland China tuseme tulibakia tukifanya nini upande wa Hong Kong. Na watu wanajua tukiwa Hong Kong ni pale ambapo tunaweza peta pesa. Unaona? Watu wanajua tukiwa Hong Kong ni kuja kutafuta pesa. Mtazamaji, ni kama mtu atoke ushago aende Nairobi, akirudi nyumbani unaamini hapa basi lazima atakuja na pesa. Unaona? Ama atoke Kenya aende pahali kama State 2, lazima akirudi aonyeshe kweli ako na pesa. Sasa hawa wanajiuliza. Na zaidi kwanza Vicky akamuuliza Chuchi, tukitoka hapa upande wa Hong Kong tukirudi manyumbani tutaliona kili, tutasema tulikuwa tunafanya nini? Utasema nini?
Kama huyu ndio chali ambao uko naye, hana ini. Ati unauga hati ya we. Jamaa alikuingilia.
Back off.
Back off. Tunamwambia wachane na mimi we. Makosha. Na venye ambavyo Jackie Ujinga napenda huyu manzi. We. Uliwamia we muhutu. Ushakunia na hujai kula chochote. Ukiwahi guza huyu dem kidogo, we come on, twendeni bana.
Come on, let's
Kumbe sasa huyu jamaa anakuwa na mabeshte wengi na wanakuwa basi ni magaidi. Hatuna ubaya na hatutaki vita. Tuchome. Tuchome. Rrrr, akamrusha. Chuchi. Kwa heri.
over.
Lakini jamaa aliwaambia nyinyi mmecheza na wabaya. Kumbe sasa alienda kaita kama jeshi yote. Huku ni Hong Kong bana. You fuck with one person, you make a very big mistake. Check maneno.
No.
Na sasa hapa basi kwanza captain anamwambia mimi sitakagi vita. Juu mimi sijui vita, naonaga vita natoroka. Eh? Mimi ikifika ni mambo ya vita sitakagi. Wa? Mimi ni mwoga sana.
Go.
Nasikiaga watu wakisema mambo ya vita mimi natoroka sana.
It just
Ha. Maskini wa Mungu. Cheko maneno. Maskini wa Mungu shasha. Welele yaye. Mbele yao, nyuma yao, pande nyingine magaidi shasha. Sasa ikabidi lazima Jimmy Wang Yu ama Jackie Wong Jing aweze kukabiliana basi na hawa magaidi. Huku naye captain upande mwingine. Captain anajifanyaga hajui vita lakini ni umeme. Cheki captain shasha anawavunja vunja Jackie Wong Jing. Upande mwingine captain, na captain hataki Jackie Wong Jing aone venye anapigana. Cheki Jackie Wong Jing, Jackie Wong Jing angangana na wale magaidi. Jackie shalala walala yaye wa kutazama. Oh, unatukuliaga njaro. Aliona hapa basi huyu jamani wazimu. Jackie Wong Jing manze mogodhe inda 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 wewe. Asante sana. Ukicheza na huyu manze Jackie Yu akiwa mtaa utaona moto. Kucheza na huyu manze Jackie Yu akiwa mtaa, Jackie Yu akiwa mtaa, manze utaona moto. Manze nayo. Oh. Vavara, kumbe you are a kung fu master. Jackie Yu alimuuliza hapa basi captain.
Come on.
Come on, tuende, mimi sitaki kupigwa tena venye nimepigwa. Ati hutaki kupigwa tena venye umepigwa. Jackie Yu anajifanya, hey, andũ acio mahũrĩte mũno.
Hey, You're a great martial artist.
Eh, mwana ũyũ. You are a great martial artist. Oh.
You handled all those guys just using Tai Chi.
Nimeona ukitumia tai chi. Oh, mimi sijui vita hata hawa watu ni bahati, ni bahati. Ni bahati ya kubahatika ndio watu wameweza kutoroka. Oh, mundu ni muru muno. Jackie Wong Jing akamwambia manze, huyu gadhe huyu ni umeme. Ni venye tu hapa basi anafuata sheria tulizofunzwa kwa Shaolin Temple. Don't use martial art to make money. Don't use martial art to make money ni moja kati ya vitu ambazo tuliweza kufunzwa kwa Shaolin Temple, na kwa hivyo ndio sababu huyu jamaa hataki kupigana. Lakini manze anamwambia Jackie Yu, wewe lazima upigane, we need money. Unaona? Mwanzo nilikwambia huyu manze ni safara, ni hasara yani. Haisoro naelewa sasa imesemekana watakuja ku make more money, deal za pesa mingi. Sasa aliweza kuitwa moja kati ya masonko wa huku mitaani shasha. Moja kati ya masonko huku mtaani bishi aliweza kuitwa sasa, naye hapa basi akakuingilia na kikosi chake cha magaidi. Huyu ni jamaa ambaye hapa basi wakitaka kufanya deal, wakitaka kufanya betting, sio mtu wa kubet ati tu elfu mamia, ni mtu anafanya betting hapa basi ya mamilioni ya chapa, na ndio ulipata basi wakimuita Mr. Sana. Wa! Huyu sasa ni wazimu, moja kati ya masonko kule mtaani shasha, sonko wa masonko, juu ya masonko, mbele ya masonko. Kwanza mkisikia tu ameingia hivi, mnajitayarisha mwanzo, anything can happen anytime. Mr. Mao akaambia magaidi wake, oe, wekeni mabunduki standby. Hapa na hapa kuna mtu, kuna mwanafunzi anajifanyaga ati sasa ni mwanafunzi wa shule.
Kumbe sio shule, anakuwa amebeba mabunduki. Cheki. Mabunduki zikachomora wastara kama hiyo. Hii ni design ya magaidi ya kuweka ulinzi, unajifanya hapa basi ati kuna mwanafunzi kakwara za nyawizi. Kama mwanafunzi kagani na nasikia hapa basi rasha kapare sasa hawa ni watu ambao ni wadedrisha. Wa la why ni kubaya sana. Mr. Frank akaambia Mr. hapa basi Mr. Mao kwamba kila mtu lazima aweze kujua standby mwanzo hapa basi Mr. Sun amekuingilia na Mr. Sun si mtu wa kucheka na yeye. Mr. Sun si mtu wa kucheka na yeye nani? Washalala walala yeye. All right. Mr. Frank alikuwaga chonjo. Mwanzo naye Mr. Frank ni gabra. Na Mr. Frank ndiye alitafuta Mr. Sun. Ai, Jackie Yu yeye amepolea pale tu. Jackie Yu hangependa kujiingiza kwa mambo kama haya. Lakini juu ya mapenzi aliyonayo kwa huyu manze kwa jina la Vicky.
War.
Vicky the mrembo wa shalala walala yeye.
I'll live in a
Sasa Frank alimwambia nimekuita kuja tufanye betting, sitaki story mingi. Wewe ni gaidi kivyako na mimi ni gaidi kivyangu. Tufanye deal.
Go around begging.
You bastards think you can make a move on my action and I'm just gonna sit here and take it?
Fighters ready.
Fighters ready. Bash. Hapa hakuna salamu. Jackie Yu, chunga. Wa. Huyu ni fighter ameletwa na Mr. Sun. Wewe. Double strike. Unaonaje do? Mr. Mao ameanza kuona pesa zikikuja sasa. Fighter wake Mr. Sun chini tena. Oka. Yuaitwa Jackie Yu. Aha. Ai. Ai. Kinuthia Njugu Karanga. Oi. Kinuthia Njugu Karanga ameonwa kando kuonwa kando.
Hey.
Why? Mr. Sana kadai yeye hajai kuja kuona pigano moja. Juu ameruzi hiyo, anataka pigano lingine hapa.
Challenge.
Another challenge.
On that?
For how much? Na akawekelea betting, skiza. Jitu sasa. Cheki. Wala yaye. Ah, wazimu sasa.
And chump change. Got enough to cover that.
300,000.
Why not?
300,000? Sasa walikuja kumwambia jamaa wetu kuna pigano ingine ambalo hapa basi lazima upigane.
You got one more fight.
What?
It.
Manza akamwambia hakuna.
With you guys betting that big, 2 grand's not enough. 10 grand.
Manza kadai lazima mtuongeza chapa.
Man.
Tokuona mwana huyo. Sasa ndio wamebeti 300,000 na wanapatia jamaa wetu 10,000. Okay. Frank ni mtu fair. Alikuja kaambia Jackie Yu Wong Jing, ukishinda hili pigano nitakupatia 12,000.
10 grand. If you win.
Yeah. Utapata 10,000 kama utashinda. Na zile zingine zako mbili zenye unapatiagwa za kawaida. Bash. Wa! Kuliletwa mojinga. Ekemonda. Endongani. Jackie Yu Wong wewe ni Kemoda. Haya. Ekemonda. Endongani. Lakini sasa ajue huyu ni Jackie Yu Wong Jing. Wewe Kemoda kichunge. Cheki. Tazama sasa mtazamaji. Okemoda wako ni dangamanya. Ati nini? Oh, okemoda wako ni dangamanya. Wekwa kando. Chunga mkono. Chunga. Ah, chunga sana. Chunga, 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 chunga. Jackie Yu Wong Jing, chunga man. Chunga sana. Toka. Jackie Yu Wong Jing. Maskini wa Mungu Jackie Yu Wong Jing. Jackie Yu Wong Jing. Wapi? Aya, Kemoda. Sasa Jackie Wong Jing akacheke kona, huyu sio jamaa wa kuachilia kushike. Hapana, ni upigane na yeye kwa umbali. Cheki.
Sana. Aliwachiliwa teke. Okeria ndira akashindwa kuamka. Cheki maneno. Kimoda kikashindwa kuamka. Wow. Frank akatengeneza 300,000 mara hiyo hiyo.
Fighter's the amateur. Got another one?
Ha? Uko na mwingine? Mr. Sana akamwambia sasa umecheza na mbaya, nataka to make another deal of 1 million. 1 million.
Sup more. We'll each set our own odds.
Lakini hii itakuwa street fight.
That makes sense to me.
And why not try a new fighting format?
What have you got in mind?
No holds barred.
No holds barred, hakuna sheria.
Street fighting.
Street fighting.
That's right. So you in?
1 million.
My stable is too small.
Akamwambia sitaki kujua, uko na milioni moja ya kubet.
Atlas. For small stakes, let's say a million.
$1 million. Frank, you are on.
Hey.
Twende kazi. 1 million, twende kazi. Niliwa sasa Frank pesa yenye wanapata wanagawana na Mr. Mao. Is okay. Akaambiwa na wewe ujue it is 3 on 3. Mlete watu watatu na sisi tulete watatu. Pigano? Jamaa wetu akaambiwa,
You're 12 grand. Count it.
yeah, you are elfu zako 12. Why? Na sasa unasikia kuna pigano lingine linakuja kupiganwa in one week. Kwa wiki moja ijayo kuna pigano litakuja kupiganwa, pigano moja dead zaidi. Ni unasikia betting ni 1 million. Lakini kwa ile 1 million hapa basi jamaa wetu yeye atapatiwa kitu, akaambiwa basi atapatiwa 60,000. Unaona? Kwa hivyo Mr. Frank alikuja akamwambia Mr. Mao, hapa basi tumetengeneza leo chapa na hata ile 1 million lazima tung'ang'ane tuweze kuipata. Jamaa wetu atapatiwa 60,000 kama atashinda zile mashindano hapa basi ambazo ni za 3 on 3, watatu kwa watatu. Zile pigano chasha. Walikuja basi kujiandaa feast. Mwanzo eleo waliweza kupatiwa 12,000. Kwa hivyo leo hii this time around hapa basi bila shaka paro walikuja kutengeneza chakula. Wacha captain akuja apate hawa watu wameoda chakula mingi. Wala la yaye. Na mtazamaji, kuna kitu ambacho nataka uweze kushika, uelewe tena uweze kufahamu vizuri zaidi. Jackie Yu Wong Jing licha kuwa hana pesa, hafanyi hivi kwa hiari yake, ni kwa sababu ya mapenzi aliyonayo kwa huyu manzi. Ni kwa sababu ya mapenzi aliyonayo kwa huyu manzi ndio sababu anafanya hapa basi haya yote. Gai, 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 hizi chakula wote mtamaliza ema. Hii adweli watu wawili. Watu wawili gai, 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 gai. Kaa chini basi tusaidie. Kitu kaa hiyo. Mugekere ati hizi ciothe. Kwanza nyama ndio hinda. Ngam, ngam, chakula ni mingi sana. Ngam, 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 ngam. Haya, na mnakulaga pole pole. Hii inyuĩ mũtiũĩ kũrĩa. Nyinyi hamjui kukula. Mnakula pole pole namna hiyo. Kunaweza tokea hep hep. Kwanza kutazama akaona jamaa anajua. Tabotige. Goja kidogo. We. Babarai, nikio nini goja unafanya nini na sahani moja hapa? Nigutega ũthuri, ati gutega ũthuri. Akapewa ile sahani, ati gutega ũthuri. Ati jamaa anatega unyambo. We. Unatega unyambo namna gani? Hii sahani umeweka kwa mkono kama bega, unatega unyambo namna gani? Sijui hapa mimi nashindwa unatega unyambo gani? Eh? Oh, natega unyambo na sahani nyingine. Sahani gani hiyo? Wewe si nimekupatia hiyo, acha mimi niendelee kutega unyambo. Ati kutega unyambo. Ai, ndinaelewa, sija understand. Ai, sija understand, sija understand. Sijaelewa. We. Iko wapi hiyo sahani nyingine kama hii yenye unatega nayo unyambo? Oh, ndio hii ĩno njikarĩire nĩ ũthuri ngũtegaga. Okay, sawa, gĩtige kũũtega. Teng teng teng. Akaambia Jackie Yu, wacha nikuonyeshe. Okay, tega unyambo na hii. Tega unyambo na hii. Nataka kutumia hizo sahani zako. Kawe na ngoma we, gako ngikarĩra ko utakumia. Hii ukikalia utakunia na mimi nataka kutega unyambo. Okay, sawa, nitakuregeshea hizo sahani zako. We ciria muno ũrĩa gũikara na indo ciakwa. Akaambia Jackie Yu, wacha nikwambie. Kai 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 kai, hii yote ni chakula mnakula watu watatu. Hey, hii yote hamwezi maliza ya. Kaa chini tuendelee kukula. Kitu kama hiyo sasa. Hey. Lakini alikuja kuonyesha hapa basi Jackie Yu anaweza msaidia. Inyuĩ nĩ mũhũnire hii.
Nyinyi mumeshiba eh? Come on. Na mtu akuwa ni mrefu kukuliko. Kama mimi ni mrefu kukuliko, gonga hapo. Miss, ni ulimu. Kwa hivyo usione we ni mbaya sana. Atiriri, kama ukulete irio cigana atia? Si ukule chenye unakula. Ai we nayo uko na mali. Acha nikuondoke. Ha? Usimwage. Hebu kwanza chota hiyo yenye mwagika ni kule. Yaani jamaa wetu captain alikuja kumuonesha Jackie wewe ni mdedri. Wacha upusi. Kama mimi ni adui yako na nigonga, kama tunafanya mazoezi unanigonga.
Again.
Kuna wakati tutakuja kupigana na watu ambao hawana huruma. Yaani kuna point anataka kumake huyu jamaa wetu captain. Captain alikuja kumuonesha jamaa wetu Jackie Wong Jing. Hapa ni Hong Kong. Kuna pigano atakuja kupigana, sio kama hizo uwanja. Mwanzo captain alisikia watu wakidai wanataka kupigana nini? Street fighting. Kwa hivyo alikuja kumuonesha Jackie Wong Jing, ikifika basi ni kupigana pigano ambalo hapa basi bila shaka pale ni watu ambao hawana huruma. Pia wewe usikuwe na huruma. Unaona? Haya, yule jamaa naye alikuja. Pia huyu ni master upande wa martial art. Alichukua na akamwambia, kama unafunza mtu basi akapigane, wacha niende. Mwanzo ule jamaa pia ni mainlander. Amechoma kwa upande wa mainland. Na anajua we don't use martial art to make money. Ha, kumbe naye Chuchu. Oi. Alienda akatafuta mzee, mzee, mzee kabisa. Chuchi shasha. Chuchi alitafuta mzee kabisa. Hey, hey, my dear sweetheart. Acha nisalimie rafiki yangu. Wa Chuchi shasha. Chuchi alienda katafuta mzee ambaye ni tajiri ndio. Mzee amezeeka ndio, lakini ni tajiri. Unaona? Mzee amezeeka ndio, lakini ni tajiri. Kwa hivyo Chuchi alikuja akamwambia hapa basi Viki, kama venye turi niambia hapa basi nimeamua kung'ang'ana na maisha. Lakini sasa akaulizwa huyu na venye mokoro. Sasa amekuwa boyfriend yako? Chuchi akamwambia bado, saa hii mimi hapa si ni msaidizi wake.
Stupid waving at you.
Haro haro. Hai hai. Hey. Oh, ye. Sasa huyo hata makaga linaweza kunini? Ha? Ha, Chuchi akamwambia ni wewe uliniambia hapa hatuwezi kuwa na mchezo. Lazima tung'ang'ane na maisha. Mwanza akamwambia bado hatujaanza, lakini nataka nimuingize box.
Tell him how nicely he treats you.
Yeah, muonyeshe venye ambavyo unampenda.
Give it your all when you make love.
Muonyeshe mapenzi kama venye hata hujaipatia hapa basi boyfriend yako.
Money, you've touched my soul.
Kila wakati unamuonyesha venye ambavyo unampenda. Na ukimuonyesha hayo mapenzi, hivi ndivyo pesa zake zitaanza kuteremka kwako. Juu yeye sio mjinga. Sawa?
If it doesn't work, on to the next one.
Yeah. Kama hata kubali, tafuta mzee mwingine.
Well, I better.
Okay, wacha basi nijaribu kuwatamia hayo mawaidha yako. Wacha nitafute hayo mawaidha yako. Mwanzo amemwambia live and direct. Akaonesha kale kaguka mapenzi mpaka kasahau na kwake. Unaona? Kaonyesha mapenzi mpaka kasahau na kwake. Hiyo sasa ndio plan yenye wako nayo. Kumbe pia kale kaguka kalikuwa kanakuja kujionea pigano ambazo zitaweza kupiganwa this time round. Ara zenyewe hizi. Mwanzo nasikia it is street fighting. Yenye nakuja kupiganwa leo hii it is street fighting. 3 on 3. Frank wakuwa na Mao atafuta mafighters watatu, naye Mr. Sun atafuta mafighters watatu. Na betting ni $1 million. Hii ni kumaanisha mwenye ambaye atashindwa leo hii atapoteza pesa mingi zaidi.
Those bets from the loony bin.
You're full of crap.
You know, the truth can really hurt. That's why you're talking shit.
Yeah, Mr. Mao wakiwa na Mr. Frank waliambiwa kama kuna siku ambayo mtaruzi, leo hii mtaruzi. Lakini Frank akadai I am a gabra. If we lose, so be it. If we win, let us win. Kama tutashinda bishina tushinde, na kama basi tunashindwa na tushindwe. Kwa hivyo alikuingilia Jackie Yu Wong Jing na kikosi cha mafaita wengine wawili ambao sasa wametafutwa na akina Mao wakiwa na Franka. Welela yeye. Wakati huo huo kukaingia wajinga wengine watatu ambao wameletwa na Mr. Sun wauaje shasha. Cheki maneno, watatu wa dead zaidi. Wow, this is street fighting. No holds barred. Hii ni kumaanisha hakuna sheria, bora tu ushinde. Wa kamilionea kako mtaa, walele yaye, kamilionea kako mtaa, watatu kwa watatu. Jackie Yu Wong Jing wa shalala, walele yaye, akona mabeshte wawili.
Kumaanisha sasa wote ni watatu. Kikosi kile kingine nacho kiko na watu watatu. Jitu wa shalala martial art expertise jikiwa na watazama, na aliambiwa na captain ajue sasa hapa hakuna cha huruma. Fighter wa kwanza wa akina Jackie Yu, fighter wa kwanza wa akina Jackie Yu, makosa. Frank akahesabu hasara ya kwanza, wa pili akaingia, na hata fighter moja wa akina Mr. Sun hajachoka. Roaming and uuming na nyama. Fighter wa pili maskini, fighter wa pili wa upande wa akina Jackie Yu akawekwa chini. Sasa is 3 on 1, amebakia tu Jackie Yu, maskini wa Mungu. Jitu linasikiaga Jackie Yu ni mdedri upande wa martial art, kwa hivyo lilijimwagilia maji ili linyooke, ndivyo Jackie Yu asiweze kutumia martial art yake kumpepeta. Milioni ikaanza kuwa na miguu shasha. Milioni yake Frank wakiwa na Mao. Jackie Yu hiki nike wa Muge amekuwa mjanja, mjanja huyu shasha, ameshakuwa mjanja. Patwa moja, asante sana wa ala Jackie Yu. Sasa cheki huyu jini no hold bab alianza kutafuta mishumali, akikugonga teke anakujeruhi. Cheki kwa viatu, kwa mikono, kwa bega zake, kwa mikono ameweka michumari. Jackie Yu toka! Jackie Yu dangamanya. Cheki alivunja huyu kumvunja, cheki misumari. Maskini Jackie Yu. This is a no hold barred. Huyu alikuingilia na misumari. Cheki misumari kwa mikono, kila pahali kuna misumari. Woye, maskini Jackie Yu hajawahi ona dungwa. Makosa. Cheki kwa miguu kumejaa misumari, akikugonga teke anakujeruhi, akikugonga teke anakujeruhi nani. Cheki maskini Jackie Yu. Jackie Yu hajazoea pigano kama hizi, amejeruhiwa kutoka kwa bega kwa uso. Cheki mpaka damu inatiririka kwa jicho sasa. Makosa. It's a hold no hold baba. Jackie Yu maskini wa Mungu. Wekwa misumari, cheki misumari. Jackie Yu bana, walala yaye. Jackie Yu maskini wa Mungu. Aya, ndipo alitazama akaona misumari akajua baa, sasa we utajipiga na hizi zako. Yule mwingine akakuingilia. Jamaa alijipiga na misumari zake, kumaanisha sasa huyu amewekwa kando pia na yeye. Sasa huyu mwingine aingilie. Na Jackie Yu amewekwa mainjari mbaya mbovu. Wa Jackie Yu akacheki akaona sasa huyu nikiendelea kupoteza wakati na ndivyo nimevunja damu nita collapse. Kwa hivyo nimumalizie SPD Jackie Yu Wong Jing Shasha. Hapa kuna 60,000 zake na kuna milioni ya mdozi wake. Jitu ni wazimu ndiyo, lakini Jackie Yu dangamanya, Jackie Yu Wong Jing dangamanya, dangamanya, dangamanya. Hawezi akajua, hataki kujua, hata akitaka kujua hawezi akajua. Jackie Yu Wong Jing shasha, cheki maneno makuja kutoka na wazimu sasa. Jackie Yu Wong Jing, kama ni kupigana kimoda, hata mimi naweza nikawa kimoda. Shasha, cheki maneno. Wa ashalala Jackie Yu Wong Jing. Kisha Sasa amekasirika. Mwanzo amecheki kuna hawa watu unataka kumalizia. You wanna kill me. You want to kill me. I'll never give you a chance. Never. Ah, never ever. Wekelea tiki. Kisha kumfanyia finishing. Cheki maneno ndugu brother mpenzi mtazamaji. Sasa finishing yake Jackie Yu Wong Jing. Jangili. Wow. Mission accomplished. Jackie Yu Wong Jing maishani mwake ameshawahi pigana ndiyo, lakini hajawahi pigana akiwa na roho mbaya, akiwa amekasirika, akiwa ametokwa na wazimu kama venye this time around. Hakika ametokwa na wazimu sasa. Jackie Yu Wong Jing. Baada ya siku mbili tatu hivi basi alichukuliwa, hakika ameumia zaidi, lakini alimwambia manze, all this is because of you. Pesa zake
Here you go, 60,000.
$60,000.
Several banks.
The way hiyo heria.
Stand? Be smart about it. Get some rest.
Get some rest.
Take care of him, okay?
Wow.
Hey, Kong.
Haya.
You feel that?
Unahisi chochote? Hakuna. Gai. Mkono wako unaweza ukadedi nani?
Wow.
Hauhisi chochote? Ako na kidonda. Mwanzo zile misumari zilikuwa na bakteria. Ako na kidonda, akiguswa kwa mkono wote hahisi chochote. Sasa captain alienda katafuta hapa basi Chinese medicine. Dawa za Kichinese. Mwanzo mkono ulikuwa, cheki, mkono ulikuwa umekufa gamvi kabisa. Cheki. Mkono ni kama umeoza. Ulikuwa umekufa gamvi kabisa. Nervous system ya ule mkono basi imeweza kukufa kabisa. Sasa alianza kumtibu. Na Jackie akamwambia manze, all this is because of you. Hakika nimeumia sana kama hii. Mwanzo sikuwa na haja, sijai kuwa na tamaa na haja basi ya pesa star kama hii. Lakini juu ya mapenzi yangu ambayo niko nayo kwako, ndio sababu nafanya haya mambo yote. Haya yote yenye ninafanya, nafanya juu ya mapenzi ambayo niko nayo juu yako. Nataka uishi kujua na kupenda sana. Na mimi nataka kuja kuwa hapa basi bila shaka para bibi yangu, wakati moja tuweze kuishi pamoja. Mwanzo hiyo ndiyo nia yangu.
Except for your great kicks.
Manza akamwambia hapa basi unaona karibu huye uwe hawa watu.
Is what?
Jackie akaambiwa na captain, we goja yeye mkono ai wewe. Lakini captain akamwambia hao watu wangekuua. So venye ulifanya ulifanya poa. Siku nenda siku rudi. Lakini nifika pahali Jackie akamuuliza manzi, do you love me? Mwanzo all this is because of you. Haya yote nafanya juu yako. Hatujai hata fanya mapenzi. My dear. Ni nini? Nahisi uchungu kwa wiki mzima amekuwa hapa basi akipokea matibabu na kadhalika. Do you love me my dear? Do you? Do you love me? Je, wanipenda? Wanipenda kweli?
What, Kong?
What? Ni nini? Nataka tu kujua kama unanipenda. Juu haya yote nimekuwa nikifanya juu yako, nikufurahishe, tupate pesa, nikupelekae kwa hoteli mzuri na kadhalika. I really do love you. Do you? Hata kama hutanipee, si unionjeshe basi. Tafadhali.
What's that look?
Mbona unaniangalia namna hiyo? Sasa Jackie anasikia kifeeling. Ameanza kushikwa mpaka na gedhinya aku. Wamekaa miezi yote na huyu manzi. Manzi hajai hata muonjesha na ni manzi wake.
I'm asking.
Nauliza tu. Tukijamithie. Ndigũgĩatoka. Tafadhali hata kama ni kunionjesha tu kidogo. Mna. Bye. Kai. We ndona guo. Nĩ mũgeria Viki. Ai. Kuna kuwaga na stari mingi ya kupendana. Lakini haisuru basi, huenda hiyo ni stari yake Viki. Siku nenda siku rudi basi, jamaa wetu akaendelea kufanya mazoezi. Mwanzo anajua anytime anaweza itishwa hapa basi challenge, anytime anaweza itiwa challenge. Washalala. Captain alikuwa mtaa, hali kadhalika bishi Mawa alikuwa mtaa. Captain yeye anajua kupigana, lakini alishakataa kuingia kwa uwanja kabisa. Mr. Mao ana plan. Wakati Mr. Mao na Frank waliona sasa jamaa wetu Jackie Wong Jing amerejea hali ya kawaida, basi waliamua kumtafutia pigano.
Well, he's matched up against this K1 champion guy. A real tough SOB.
Son paid tons for this guy. He really wants to win.
How much?
1.5 million.
Ala, 1.5 million.
You know.
Yani hapa basi sana ametoa pesa mingi zaidi. Watafanya nini?
Hey, Rock.
Hey we,
Got bad news.
I got some bad news. Ni nini? Hapa basi Mr. Mao amebet kila kitu ambacho ako nacho. Na sasa ni kusota anasota.
Millions come in against Kong. So
Ako na madeni za watu wengi zaidi. Tutafanya namna gani?
They bet 3 million just this.
Na watu na wao wamebet. Kila mtu amebet kwamba na kueti huyu jamaa atashinda. Kwa hivyo, kwa hii betting watu wote wamebet ati Jackie Yu atashinda. Kwa hivyo Jackie Yu akishinda, zile pesa zenye sisi wenyewe tumebet zitaisha. Juu kila mtu amebet atashinda. Na sisi ndio wenye pigano. Kwa hivyo lazima Jackie Yu ashindwe. What? Lazima this time round Jackie Yu ashindwe. Na elewa hapa basi jamaa yetu anasikia kila kitu.
200 grand.
Can you make it 300 grand?
Jamaa yetu alikuja kuambia hii betting nataka 300.
Master, to make sure I win for you.
Yeah. Kidi nataka 300.
300. Fine.
300. Sawa sawa. Sasa walichora plan. Wakabonga na Mr. Sun, wakaambia Mr. Sun, wewe bet na watu.
What was that about?
What was that about?
Just to go broke.
Jamaa wetu akadai kuna mtu anataka kwenda broke. Wanataka Mr. Sun awe broke. Sasa wanataka Mr. Sun asimamie upande wa betting. Unaona? Naye Jackie Yu akadai kwa zile pesa ambazo analipwa hapa basi 50. Juu ameitisha hapa basi 300,000, akadai 50,000 atapatia hapa basi master wake. Sasa anaulizwa na manzi, master wako ni nani? Akaambia manzi, twende nikuonyeshe master. Twende nikuonyeshe master. Wow. Twende nikakuonyeshe master. Master? Twende nikuonyeshe master. Sasa Jackie Yu alikuja kuleta manzi amuonyesha master.
Is there really a master?
Ni master unanienda kunionyesha?
Come on, Kong.
Ako wapi?
One?
Master huyo. Oh!
What? This?
What?
He's a loser.
He's a loser. He's the master. Akamwambia nataka unisaidie basi kuniongeza ujuzi na nitakupatia 50,000. 50,000?
Serious?
Bas, wakameka deal. Mwanzo unaona sasa hapa venye ambavyo wameweza kuchora. Wamechorea Mr. Sun. Mr. Sun. Mr. Sun asimamie betting. Wololo yaye. Mwanzo ilwa watu wakipigana kuna kuwaga na ile hapa basi betting ati huyu atashinda, huyu atashindwa hivyo. Mr. Sun kwa zile pigano asimamie betting. Unaona? Kisha wana bet, wao na Mr. Sun wana bet 1.5 million. Hizo ni zao sasa. Lakini Mr. Sun ndiye atasimamia watu wote ambao watafanya betting. Ukibet hapa basi 2000, leo betting na kwa ukibet 2000, kama utashinda utapatiwa 2000. Ukishindwa unapoteza 2000. Vivyo hivyo. Sasa Mr. Sun ndiye atasimamia hapa zile betting. Pesa zenye atashinda zitakuwa zake. Akishindwa basi apoteze. Lakini betting yao na Frank ni $1.5 million. Naye jamaa wetu basi kwa lile pigano sasa ameambiwa akishinda atapatiwa 300,000. Jackie Wongjing atapata 300,000. Na kwa zile 300,000 basi naye ameapa atapatia hapa basi bila shaka pale huyu jamaa wetu captain 50,000.
And kicks.
Bash. Sasa alikuja kuongeza ujuzi. Mwanzo jitu ambalo basi limetafutwa inasemekana basi ni jitu na ambalo ni dead zaidi. Kwa hivyo amekuja hapa basi kuongeza ujuzi sasa.
Moves you have for defending against that kind of an attack.
Sure.
Hey. Hi. That's your set menu defense. Show me moves more like your daily special.
Sure.
Jackie Wongjing. Wewe. Salala. Hizi move zote alizomekula kwa Shaolin Temple. Na ndio unaona basi anaendelea kuonyesha ujuzi wake basi bila shaka para sara kama hiyo.
Hizi zote amechomoa kule basi kwa Shaolin Temple shasha. Wa ala check maneno.
Hey!
We
Tina, you want to help us out?
manzi unataka ku sasa huyu amekuja sasa ati ni punching bag. Aweze kusaidia shasha. Basi chukua hii. Nikikwambia gonga unagonga. Sawa? When I say hit, hit.
Hard.
Hit where?
Kila pahali popote na usiwe na huruma. Okay, nikisema gonga, gonga, gonga.
All right.
Sawa?
Hit.
We. Sio kubembeleza mtu. Ni unagonga kabisa. Ule mtu anaenda kupigana naye atakuwa na mgonga kama nataka kuua. We na wewe unaanza kubembeleza bembeleza, unabembeleza kitu gani? Haya. Hii ni mti. Unaona? Kama ni kugonga, unatoa hapa. Wewe we ndukagothera mundu. We sawa. Kama utaki kugongwa sasa nimekuonyesha design utagonga mtu. Again. Aya. Kwa ukiruta mrigo. Jackie Wong Jing. Gonga na nguvu kabisa akainama. Jackie huku inama. Captain aliwekelewa cheki. Muligo, muligo, muligo. Si ni wewe umesema nigonge kabisa. Nilikuwa na gonga huyu sio mimi. Haya kaa hapo. Gonga la nguvu. Akamisa. Oh, Jackie Wong Jing anampenda sana yule manzi atakaye kuona basi manzi akiumia. Oh.
Tip number 2.
Oh.
Back to work.
Haya, back to work.
And go!
Twende shasha. Gai, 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 na noti fulani. Hii sio fulani ya kunigonga. Hapana. Ai. Enda usimame pale ndio sasa usinigonge we. Huyu ndio unagonga huyu. Inda. Hapana, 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 hakuna. Enda sasa hatukuhitaji. Sasa enda hatuhitaji usaidizi wako sasa. Tafadhali enda ukakule. Enda ukakule. Ah. Murahura kia wendo haha. Haisro jamaa wetu akaenda basi na mazoezi. Ilikuwa anafanya tizi mwanzo. Sasa inaaminika pigano ambalo atakuja kupigana sasa this time round ni pigano lingine deadly sana. Eti ni pigano lingine manzi deadly sana. Ni pigano ambalo ni deadly. Santa. Wacha ujinga. Mwenye mnapigana na yeye hata cheka na wewe, hata cheka na wewe.
Take it.
Kwa vile lazima upigane kabisa, ni kama unapigana na mtu ambaye mnaenda kupigana naye kwa uwanja. Captain anamwambia
King, even one break. You got me?
usimpatie hata basi dakika moja kupumzika. Mateke, mateke. Asante zaidi. Maridadi. Sasa hili pigano ni pigano ambalo liliweza basi kuitwa watu wengi zaidi. Mwanzo watu walikuja kufanya betting na San aliita watu wengi sana basi akafanya betting. Lakini San hange bet ati Jackie anaweza shinda. Ewe! Ndiyo huyo sasa naye Chuchi. Chuchi ashapata hapa basi kambuyu. Shapata kamodhe hapa basi. Pia ni kamoja kati ya watu ambao wanakuja kufanya betting. Wewe. Sasa Mr. San amebet 1.5. Hizo ni pesa ambazo hapa basi wamebet na Franco akiwa na Mo. Jackie akishinda, Franco akiwa na Mo watapatiwa na Mr. Sun $1.5 million. Lakini watu wamefanya betting huko. Huyu ana bet hivi, huyu ana bet hivi. Sasa hizo betting zote zimesimamiwa na Mr. Sun. Mr. Sun ndiye anaweza win ama lose kulingana na venye watu watabeta. Washalala. Walele yaye.
Kong.
Alright. Sasa hapa basi naye Chuchi alikuja kumwambia Viki, manzi Viki, unajua namna gani? Kamodhe ndio kalikubali niwe manzi wake. Lakini kazi kameshindwa. Ha? Ikifika padi ingine ni monyogoro, inafanywa hivi haiwezi hata ifanye chochote. Lakini Viki akamwambia, sikiza,
But I don't.
tumekula shida sana. Lakini kadai manzi nadai mimi simpendi. Hakuna kitu yake inanifurahisha. Tukina naye pahali tu naona majamaa wa nguvu wananicheki. Akaambiwa achana majamaa wa nguvu.
Old men like
Mudu ni ido, mwanaume ni pesa. Nasikia? Kwa hivyo usianze kuwa na nini, kaa na yeye, mpende, muonyeshe mapenzi, huyu ndiye mtu. Kama anaweza kupatia pesa, tosha dinga. Lakini mi naonaga akiwa amezeeka sana. Mpaka kule ukienda kwa mzee mfupi aliyo kwa msitu, unapata huku tu nini, msitu wenyewe ni wa white. Kwanza kaambiwa kaa kwa huo msitu wa white. At least heri msitu wa white ambao uko na mazao.
Huh?
Old.
Ule msitu wa White uko na mazao. Juu unapata pesa, unaweza pata ingine hata ni dread na ikusaidii. Alimuita kuja sasa kumuongezea mawaidha. Akaanza kumwambia Chuchi, stop complaining. Huh? Tutarudi kule mainland China tuambie watu tumekuwa tukifanya kazi gani? Unataka turudi tukaseme ni kazi gani tulikuwa tunafanya kama tutarudi bila chapaa? Chuchi.
You're acting like an idiot.
Una behave kama mtoto.
No one cares how you feel.
Usishughulike na mambo ya mapenzi.
Make the most of your life.
Tengeneza pesa. Pesa.
You find a solid guy,
Umepata mtu ambaye ako na pesa, tumia wakati.
'cause in 5 years,
Kwa sababu kwa miaka 5 huu urembo wako utakuwa umeisha. Utakuwa hauna hata ndururu. Hawa vijana unasema watakusaidia na nini? He? Utarudi ushago tu upeleke tu tumbo huko. Ukasumbue watu. Tengeneza pesa. Huyu mzee ako na pesa na anakupatia kila kitu. Kaa na yeye. Hata ukiweza uwa bibi yake ubakie ni wewe ndiye uko na yeye. Huh? Ukiweza uwa hata watoto wake ubakie ni wewe tu. Hmm? Unataka kupeleka nyumbani umaskini, nani anataka maskini? Huh? Utumie akili. Sawa rafiki yangu. Oye, enyewe aliweza kudodokwa na machozi. Chuchi akaona kweli huyu ni beshte yake. Beshte yake wa kiti cha kwanza. Na ambaye alimwambia ni kweli wamekuja kutafuta chapaa. Asiwe na huruma na mtu yoyote ambaye atastand kwa njia yake hapa basi na yule mzee. Akiona hata kama ni bibi ya yule mzee anamsumbua, anaua. Akiona ni watoto wake watamsumbua, anaua. Design ambapo hatajulikana hadi abakie na utajiri. Chenye ambacho Vicky anafikiria, anafikiria tu mambo ya utajiri, pesa, kutajirika, maisha mazuri. Hiyo tu ndio kitu ambacho anafaa kuwa akifikiria, wala sio mambo ya mapenzi.
I'm a hooker.
Huko alimwambia hapa basi bila shaka pale itakuwaje? Itakuwaje hapa basi bila shaka pale ati uko na mtu ambaye ako na chapaa na kisha urudi ushago tukakaa maisha yenye tuliweza kukaa. Kumbuka taabu ambayo tulikuwa nayo. Kumbuka maisha tuliyoweza kuishi kule ushago. Kumbuka taabu yenye iko huko. Sasa tutatoka hapa bila pesa tuende tukaambie watu namna gani? Heri tutoke hapa na pesa, hata kama tutumia mbinu gani, lakini tukifika hapa basi bila shaka pale kule upande wa ushago, tusaidie maskini ambao wako huko, tusaidie watu wetu ambao wako na shida, watu ambao wako huko tuwasaidie, kuliko tukae tu hapa na kisha turudi tukiwa hatuna chochote. Watu wana shida mingi nyumbani, watu wanahitaji usaidizi wetu nyumbani, na kwa hivyo all we have to do is to do our very best. Chuchi alimwambia sawa sawa basi, Rachana kuwa sio mapenzi ya moyo wangu, Rachana kuwa sio mapenzi ya venye ambavyo ninataka, lakini for the sake of money I will do it my friend. Wa! Sasa cheki naye Jackie Yu Wong Jing amepatana na Kemojino. Kemojino! Wa! Wazimu shasha. Huyu ni jamaa moja mdedri zaidi. Jamaa moja mdedri zaidi. Huyu shasha. Wa! Kitanze shasha. Mwanauga hati yenyewe. Sasa Mr. San anaamini Jackie Yu leo lazima atandikwe. Na amebet pesa mingi zaidi, lakini watu wengi wenye walikuja hapa wamebet ati Jackie Yu Wong Jing atashinda. Wa! Jackie Yu Wong Jing chunga bana. He he he. We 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 we. Wakaanza kusweat. Akina Frank na Mo wameanza kusweat sasa, wanaona pesa zinaenda. Jackie Yu Wong Jing Santa. Jackie Yu Wong Jing. Wa! Pata moja. Aya. Kakorethi uguo nguthwo. Kimoda.
Getagwo Jackie Yu Wongjing. Uwe kimoda cha aina gani, lazima ujue huyu sasa ni Jackie Yu Wongjing. Jamaa amewekwa mainjari. Jackie Yu Wongjing. Danga manya. Vunja mguu na mkono. Aliambiagwa na captain, hakunaga cha huruma huku, hakunaga cha huruma. Jackie Yu Wongjing. Kwanza kuona manza amefurahi for the first time hapa, basi pia yaliweza kuenjoy. Wow, my dear. Ndigwitaga my dear. Ewe kindowanie siti hatino rĩaku. Alienjoy zaidi. Sasa naye Mr. Sun alisota. Mundu aharaga ũguo. Mundu aharaga ũguo. Mr. Sun alisota kabisa mwanzo 1.5 million zimeenda plus zile pesa watu walikuwa wamebet. Juu watu wengi walibet ati Jackie Wongjing atashinda, na yeye Mr. Sun ndiye alikuwa amesimamia betting. Kwa hivyo alisota design kama hiyo, na akakuja akapata ule fighter wake akamuua. Mwanane, tutafute tuende hospitali, Daniel mochari. Kurudi na alikuwa ameacha jamaa ati ameumia, anataka kupelekwa hospitali.
Dead.
He's dead. Ni ameuraga. We, nindacoka gwitu. Kila mtu akarudi kwao, hataki kuambiwa ni yeye alimuua. Kila mtu akarudi kwao. Mr. Sun akasota na akaisha na akawacha kufanya betting shasha. Unaona? Mwanzo hapa basi amesota. Na kwa hizi pigano hapa basi kama huna do, huwezi bet. Mwanzo utabeti nini? Utabeti nini kama hauna chapa? Kama hauna kitu cha kubet, hapa basi huwezi ukabeti chochote. Huwezi ukabeti chochote kama hauna pesa. Kwa hivyo Mr. Sun stori zake zikaisha star kama hiyo. Lakini jamaa wetu aliweza kumake clean money. Aliweza kutengeneza pesa mingi zaidi. Hapa basi jamaa wetu Jackie Wongjing, na hata akitengeneza zile chapaa hazimfurahishi kama venye anafurahi akiona manze akismile. Kama kuna kitu chochote ambacho anaweza fanya aone huyu manze ana smile, basi anaweza akafanya. Mwanzo anampenda huyu manze kwa moyo wake wote, anampenda huyu manze kwa roho yake yote, anampenda huyu manzi disa ingine basi hujawaiona. Mapenzi ambayo jamaa wetu Jackie Wongjing ako nao kwa huyu manzi ni mapenzi ingine hapa basi hujawaiona. Sasa naye jamaa wetu Captain pia aliweza kutengeneza pesa hapa basi kiasi fulani 50,000. Kwa hivyo alikuja hapa basi akatazama maji akatamani kurudi nyumbani. Captain Shasha. Captain anatamani sasa kurudi nyumbani, akacheka kona, manzi nimemiss. Lakini ajabu utaona hapa basi Captain hata akitengeneza pesa stadi kama gani hapa basi yeye hatumii, anahifadhi tu. Toka wakati ambapo alikuja hapa basi upande wa Hong Kong, ameishi tu hapa basi kuhifadhi chapaa, kuhifadhi chapaa zake. Amekuwa tu akisave na hatakagi kufight to make money. Wow. Sasa enyewe alikuja kumwambia Jackie Wongjing enyewe yeye ni mtu ambaye basi ameliwa na shida mingi zaidi na anampenda sana mamake. Baada tu ya babake Captain kuiaga dunia, hapa basi mamake aliweza kumlea vizuri zaidi huyu Captain. Sasa Captain alikuja huko upande wa Hong Kong atafute pesa aweze kuhifadhi chapaa, kisha aende hapa basi kule upande wa mainland China afungulie mamake duka. Hiyo tu ndio ambao hapa ndicho kitu tu ambacho basi anang'ang'ana kufanya, akafungulie mamake duka. Anataka kusaidia mamake. Mwanzo mamake kuna shida mingi zaidi kule hapa basi bila shaka paro upande wa mainland China. Wa, hiyo tu ndio kitu ambacho hapa basi anataka huyu jamaa wetu Captain.
I'm too stupid. Mom taught me Kung Fu when I was 8. I have no dad. Everyone from my village knows Kung Fu. Grandma, Grandpa, every one of them did it.
Ya, wasikia kidai hapa basi kwao kila mtu ni master. Na yeye alijua kung fu akiwa na umri wa miaka 8. Mamake alimfunza kung fu ndio.
So we're truly powerless are
Lakini anapenda sana mamake.
So in the end, the losers are the ones who have no real power. So now you know the truth. I never really wanted to be paid. Been poor all my life.
Na anamwambia Jackie, mimi sikutaka kutumia martial art yangu nipete hapa basi chapaa. Mwanzo hicho ni kitu ambacho niliweza kufunzwa tangu utotoni mwangu. Lakini sasa pesa nilikuwa na haja nayo sana.
No one can own you.
Kwa hivyo Jackie akamwambia hapa basi nimegundua basi hakuna mtu wewe huwezi fanyia mtu yoyote kazi, yani ile design utumie martial art yako ufanyie mtu kazi. Kamwambia yeni adotiega. Watu sio wazuri, watu watakutumia. Watu. Lakini alimwambia juu usaidizi ambao uliweza kuniongezea, chukua hiyo. What?
What is this?
What is this? Guy! What?
Wow, this was expensive.
Hii unaenda Maya unaninunulia jacket.
Two jack.
Iko wapi receipt? Arudishe receipt.
The receipt.
The receipt. Kwa nini anaitisha receipt? Juu anataka kwenda kurudisha arudishiwe chapa.
Oh.
13,000. Ilo ni joketie. Hii lazima nirudishe nipewe pesa.
Thrifty.
I'm saving money.
I'm saving money. For what?
Nah. I'm trying to save up about 30 grand to get my mom a dim sum shop.
Yeah, nataka kufungulia mamangu duka. Kwa hivyo hata hili jacket siwezi livalia. Hili jacket siwezi nikalivalia tena. Lazima niregeshe nipatiwe pesa ili pesa zangu basi ziweze kufika zenye ambazo nahitaji. Na pesa za kufungulia mamangu duka zikifika, basi mimi narudi manyumbani. Mwanzo Hong Kong is evil. Hong Kong is evil. Na sitaki kuishi huku upande wa Hong Kong.
You come to my village, I'll buy you her dim sum.
Na wakati ambapo takuja kwa kijiji chetu hapa, basi nitakubaia motura. Vavara ukifika kwa kijiji chetu nitakubaia motura. Mwanzo mimi nataka kurudi ushago.
Your treat.
Wakati pesa zangu zitafika, manze mimi narudi moja kwa moja hadi upande wa ushago hapa, basi niishi maisha ingine tofauti kibisha. Mwanzo maisha ya watu wa Hong Kong ni ya ugaidi, kitu na jambo ambalo bishi mimi siwezi nikataka. Sasa na Mr. Mao na akina Mr. Frank walikuja kutafuta fighter mwingine. Unaona? Walikuja kutafuta fighter na wao nia yao ni kutengeneza pesa. Fighter mwenyewe ndio huyo. Is a street fighter, ni jamaa moja ambaye basi aminika ni mdedri zaidi. Walikuja kuonyeshwa hapa basi venye wakati moja alikuwa amekubaniwa hapa basi na kikosi cha kimagaidi. Yule fighter sasa alikuja kukubaniwa na kikosi kimoja cha kimagaidi ambacho hapa basi kilikuwa kinataka kumwangamiza. Na kwa hivyo yaaminika basi yule fighter ni mdedri. Ajabu ni kwa venye alikumaniwa na magaidi na venye ambavyo aliweza kuchomoka, ikaandikwa kwa magazeti. Kuandikwa kwa magazeti ikawa ni jambo na kitu ambacho kiliweza kumfanya hapa basi yule gaidi aweze kuwa so famous, aweze kutambulika, aweze kujulikana kwamba na aliweza kuhepa kutoka kwa kikosi ambacho kinaogopewa sana cha kimagaidi. Wa history yote ikaandikwa kwa magazeti venye ambavyo yule jamaa aliweza kuhepea magaidi ambao hakuna mtu amewahi toka kutoka kwa kile kikosi cha kimagaidi. Hakuna mtu ambaye amewahi faulu hapa basi kuchomoka. Lakini huyu alifaulu kuchomoka. Hii story sasa iko kwa gazeti. Kwa hivyo ni fighter ambaye anatambulika, anaeleweka na anaogopiwa na alifanya makubwa. Wakati mmoja nyakati za usiku usiku aliweza kukabidhiana na magaidi wengi zaidi wenye silaha dedri yule jangili, na akafaulu kuhepa, yani yule besti wa ala. Na kwa hivyo hii story ikaandikwa kwa magazeti na jamaa akaweza kujulikana kwamba na kwa eti ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuhepa kutoka kwa kile kikosi cha kimagaidi. Kwa hivyo he can be a good fighter. Lakini sasa iko shida moja, walikuja kupatana. Jackie Wong Jing amepata hapa basi mafans wengi zaidi.
They're all betting Kong to win.
Sasa watafanya namna gani? Mwanzo kila mtu ana bet Jimmy Wong Yu atashinda. Mwanzo najua ukibet hautapoteza. Pesa mingi sana zimebetiwa kama milioni 5. Kwa hivyo ni kumaanisha tena leo hii Jimmy Wong ama jamaa wetu Jackie Wong Jing akishinda hapa basi Jackie Wong Jing akishinda hawa watu watapoteza pesa. Watafanya nini? Walimuita Jackie wakamwambia, you have to lose today.
Tonight you gotta lose. Everyone's bet you to win, and we can't afford to go broke.
We can't afford to go broke. Mr. Sun alienda broke juu yako. Sasa leo hii lazima ushindwe. Never.
Don't lose, we're all going down.
If you don't lose, tutapoteza chapa. Jackie alidai never.
That's not an option.
Then I won't lose.
I won't fight.
Sitapigana kama basi nataka ni lose.
Kong.
We, akaambiwa sikiza nani? Kabla hujakataa ku lose, hebu pigia demu yako usikie ako wapi.
You should call her.
Mpigie simu.
Where's your...
Hizo ni hitrafu mtazamaji ya nguvu za umeme. Hitrafu kidogo hapo basi ya nguvu za umeme. Hitrafu kidogo basi ya nguvu za umeme. Sasa wakati ambapo jamaa wetu alikuja kupigia mwanzo wake simu, alimwambia namna gani?
Hey, who the hell are you?
Kong, is that you?
Tina!
Don't worry. I'm all right, really.
Manze akamwambia tafadhali pigana, kubali venye ambavyo naambiwa na hao watu. Mwanzo usipofanya hivyo wamesema wataniua. If you don't lose, we kill her. Makosa. Fight. Na usipigwe hivi hivi, utafute tu sababu ionekane ati umeshindwa. Bora tu ushindwe. Kataa, anakufa. Oi. A lose. A make sure ameshindwa kwa zile pigano. A make sure ameshindwa kwa zile pigano. Mwanzo asipofanya hivyo, mwanzo wake atauawa. Walele yeye. Vicky tena ataweza kuuawa maskini. Atauawa na tena basi ndiye alifanya aweze kupigana kwa hizo pigano zote. Sasa Jackie alikuja kupigana kuwa na machungu akajua okay. Si mnataka tu niruzi. Vavarai ushapigana na mimi nilikuwa nimekasirika. Utapenda. Kupigana na pigana ndio. Kuruzi nitaruzi ndio, lakini nimekasirika. Niko na hasira, niko na machungu. Wa!
Hey, come.
Walele yeye. Sasa mtazamaji, hebu tazama. Kumbe huyu manze ni msaliti. Just imagine. Mwanzo ndiye huyo na hakuna kushindwa, hakuna kukamatwa alikuwa amekamatwa, la asha. Yule manze hakuna kukamatwa alikuwa amekamatwa, hakuna. Mwanzo wakati ambapo hapa basi jamaa wetu alikataa kupigana, huyo manze alikuja ka make deal na Mao. Akaambia Mao, mimi naweza hapa basi mzubaisha Jackie Yu Wong Jing akubali kupigana. Muradi tu ukimulipa hapa basi 2000 na mimi unanilipa 2000. Ukimlipa hapa basi 60,000 na mimi unanilipa 60,000. Manza amekuwa akikula pesa nusu ya jamaa wetu. Na hata hapa basi wacha hivyo, wamekuwa wakifanya mapenzi na Mr. Mao. Just imagine, mtazamaji. Just imagine. Mpaka zile pesa ambazo jamaa wetu analipwa leo, Manza amelipwa kama zizo hizo. Manza amekuwa akimtumia hapa basi bila shaka pale Jackie Wong Jing kutengeneza chapa. Na mpaka leo hii alijifanya na ndiye alitoa hiyo idea ati ajifanya amekamatwa ili Jackie Wong Jing akubali kupigana. Oye, cheki venye anafanywa hapa basi bila shaka pale na nani? Na Mr. Mao. Sasa Mr. Mao anafanya madharau mbele ya watu. Mwanzo mpaka anamdaradara mbele ya watu shusha. Anamdaradara mbele za watu. Iwa mdaradara mbele za watu. Wa, walala yaye. Sikiza, Manze amekuwa akilipwa. Jamaa wetu akipatiwa 60,000, Manze anapatiwa 60,000. She is a gold digger. Sasa Mr. Mao aliamua basi kumnyenyua mbele za watu. Manze akakasirika. Chukua kofi. Akamwambia I'll pay you. Nitakulipa kukugonga.
Don't you ever kick my balls!
Usiwahi gonga makagari yangu tena.
Grant, oh.
Na nitakuongezea pesa. Lakini Frank akamwambia if you hit me, I'll kill you.
Fight time.
Then I pay you 5 times. Mr. Mao hanaga haja na huyu manzi, yeye ako na haja na pesa. Naye manzi hanaga haja na jamaa wetu Jackie Wong Jing, ako na haja na pesa. Walala yaye washalala walala yaye. Jackie Wong Jing lazima alose. Wake up. Wake up. Sasa ni mdedri kuliko ule jamaa. Sasa watu wanashindwa. Hata jamaa wetu anashindwa basi ata lose namna gani? Amedominate, amempiga jamaa wengine hujawahi ona. Sasa mnaonaje? Wasaya, watu wengi, watu mnaonaje? Sasa lazima Jackie Wong Jing atafute hapa kwa sababu ya kuonesha ni kwa nini ameshindwa. Mwanzo hivi ndivyo ambavyo aliambiwa. Cheki maneno. Jackie Wong Jing. Sasa alijisacrifice. Jackie Wong Jing akavunja mguu wake. Alivunja mguu wake Jackie Wong Jing, na manzi akaona haya na akajua ni juu tu yake. Wa! Maskini wa Mungu. Oyeyai. Haya yote amefanya juu ya yule manzi, haya yote ni juu ya kumpenda yule manzi Jackie Wong Jing. Kila Mtu ameona amevunjika mguu, kwa hivyo sasa watatoka wakisema kama sio venye amevunjika mguu angeshinda. But the fact remains, Jackie Yu Wongjing ameshindwa. Jackie Yu Wongjing ameshindwa, amevunjika mguu na amevunjika mguu juu ya huyo manzi maskini wa Mungu. Sasa Mr. Mao alitengeneza pesa mingi zaidi. Mwanzo watu wote walikuwa wamebet na wanauamini na walikuwa naamini kabisa hapa basi eti jamaa wetu Jackie Wongjing atashinda. Mpaka yule fighter mwenyewe alichekia kona, hapana, nishapigana na watu na nikashinda, lakini leo hii sijashinda. Yule fighter sasa, yule fighter alichekia kona, nishapigana na watu wengi zaidi hapa basi na nikashinda hapa basi, na this time round sijashinda. Yule fighter mwenyewe sasa, yeye mwenyewe ameona kabisa kabisa hapa basi haja fight, hajashinda. Yule fighter amechekia kona, hakika kabisa yeye mwenyewe hajawin, hajawin. Sasa Jackie Yu Wongjing alibakia design kama hiyo, maskini wa Mungu, mguu umevunjika kabisa, ilibidi auvunje mguu wake ili aokoe maisha ya huyu manzi. Ilibidi avunje mguu wake ili aokoe maisha ya huyu manzi. Mwanzo kweli ni kwamba na kweti basi anampenda yule manzi vibaya zaidi, anampenda kwa moyo wake wote, kwa roho yake na kwa nafsi yake yote, basi anampenda yule manzi stare zingiribishi ambazo hapa basi hujawahi ona. But all in all, manzi ni msaliti. Just imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ambao unampenda, unamfanyia kila kitu, unampa kila kitu ambacho Sara Shakapara anataka, unapigana juu yake, unafanya kila kitu juu yake, alafu ni msaliti. Yule fighter alichungulia na akaona yenyewe, huyu jamaa hata akiwa amevunjika mguu singeweza kumpepeta, but haisru, Mungu tu ndiye ajuae. Basi ikawa ni siku nenda siku rudi pale hospitalini. Manze ameanza sasa kuregret yote ambayo ameweza kuifanya, kisha na maana basi amechekia kona mpaka mtu ambaye amekuwa akilala na yeye, mtu ambaye amekuwa akifanya mapenzi naye hapa basi Mr. Mao hana heshima kwake, hana penzi kwake na hana haja na yeye. Hoja yake ilikuwa ni pesa. Manze akaimagine venye ambavyo Jackie Yu hapa basi ameweza kuumia stara kama hii, anajitua venye ambavyo anampenda, anashindwa atamwambia namna gani, anashindwa atamuelezea stara gani, atafanya namna gani.
If I'm crippled for life, you stay with me?
Huko alimuuliza, je, nikivunjika kabisa mguu niwe sitaiweza kupigana, utaishi na mimi? Ha? Jackie Yu.
Kid.
Lakini Jackie alimwambia usijali, mguu wangu basi utakuja kuwa poa. Taba daktari wamesema hapa basi niko fiti, kwa hivyo usijali my dear, nitakuwa poa. Akashindwa ni kwa nini huyu manze basi hataki kubonga. Ai, my dear, mimi ndiye mgonjwa, unafaa kuwa ukiongea na mimi. Angalia mguu, acha kustuliwa na mguu. Ai, kaliki. Kwani utakagi mtu mgonjwa? Tuko na pesa, tuko na kila kitu.
How are you doing, little bank account?
Hey, na umesave pesa mingi. Manze nimpatia basi akaunti yake. Akamwambia na umesave pesa mingi zaidi, kwani hizi pesa umetoa wapi? My dear, you have saved a lot of money. Hata mimi nimesave sasa, zote nimepatiwa, tutakula pamoja. Lakini kumbe wakati huo huo basi naye jamaa wetu alipata pesa za kutosha na akaamua kurudi upande wa mainland China. Kakagu Daniel ndiye huyu pia anarudi nyumbani. Kakagu Daniel, ai ni ndakorera tauni ndainoka itari onake. Ndiye huyu Kakagu Daniel amerudi kwao manyumbani, hana ene.
Coming.
Lakini ameona baada ya kuishi hapa, wacha nirudi nyumbani.
Kindness.
Upande mwingine basi naye ndio huyo captain alikuja kuandika message akamwambia jamaa wetu Jackie Wongjing, manze, mimi nimeamua kurudi nyumbani.
From her own on.
Wewe ni rafiki wa kwanza na wa mwisho wangu hapo upande wa Hong Kong. Sijaipata mtu wa maana na mtu mzuri kama wewe ndugu yangu. Ingawaje nimekuacha kuwa mgonjwa, lakini wacha tu niende. Mwanzo madhumuni yangu ilikuwa ni kuweza kuchomoka hapa na kwenda kusaidia mamangu. Iwapo utarudi kuja kwa kule kuja huko upande wa mainland China, nitakuja kukunulia mutura, tutaweza kuonana. Mwanzo wewe ni rafiki yangu. Rafiki yangu, na kuombea kila la heri na kutakia hapa basi uweze kupona haraka. Mungu akujalie. Lakini sasa naye manzi wetu anashindwa atamuelezea Jackie Yu namna gani kuwa yeye ameishi kuwa msaliti.
Manze anashindwa atasema star gani kwamba na kweti yeye amekuwa akifanya mapenzi na Mr. Mao. Atasimuriaje na huku anajua Jackie Yu anampenda zaidi. Oyeyai manze, kwa nini mfanyage vitu kama hizi? Kwa nini mnafanyiaga wanaume design kama hii mamanzi? Mtazamaji, kama uko na dem, kama uko na bibi, kama uko na mtu ambaye mnapendana, hebu leo nenda tu muulize, my dear, why do you stay with me? Umuulize tu hapa basi, uende tu muulize, why do you stay with me? Kwa nini unakaaga na mimi? Madhumuni yako ya kukaa na mimi ni nini? Sababu yako ya kukaa na mimi ni nini? Kwa nini unakaaga na mimi na ni nini unatakaga kwangu? Muulize tu, muulize tu, muulize maswali kama hayo, kuliko uishi na mtu, ukae na mtu design kama hiyo. Jackie Yu,
Why do you like me so much?
mbona unanipenda stari kama hiyo? Jackie Yu alimwambia, I'll do anything for you. Ninakupenda sana na naweza fanya chochote juu ya venye ambavyo ninakupenda. Nakupenda sana tena zaidi, na nitafanya kila kitu juu ya venye ambavyo ninakupenda. Nakupenda ya kutosha, nakupenda ya kutosha.
There was that
Sikagi nawe kwa sababu yoyote, natakaga tu basi uwe wangu. Wakati nilisikia wamekukamata, nikadai hata heri nivunje mguu wangu, lakini wasikuumize.
Agree.
My dear, nakupenda sana. Mpango yangu yote ya maisha yangu ni kwako.
Times.
Mipango yangu yote ya maisha yangu ni kwako. Napanga kukaa na wewe, napanga kuishi na wewe, napanga uwe wangu. Wewe ndiye napenda na ninakupenda sana tena zaidi. Ninakupenda sana tena zaidi. Sasa manze tena alichomoka kwa upande wa nje, kisha na maana anashindwa atafanya namna gani, atamuelezea namna gani. Lakini manze alicheki akaona, nimekuwa msaliti na nimesaliti mtu ambaye ananipenda zaidi. Akakumbuka maisha yote amefanya na mambo yote amefanya hapa basi na Mr. Mao. Akakumbuka venye ambavyo ameweza kumfanyia jamaa wetu hapa basi Jackie Mungjing vibaya. Akaona hapana, a traitor like me does not deserve to die, to live. Mtu msaliti kama mimi, ati nimeishi kulana na mzee kama huyu ambaye habasi hana haja na mimi. Mtu anavunja mguu wake juu yangu. Siwezi ishi na haya mambo maishani mwangu. Siwezi ishi na hii regret maishani mwangu. Akajitoa uhai. Manze alijitoa uhai. Akawacha hapa basi akaunti ya pesa zote ambazo alikuwa amesave. Oye, maskini wa Mungu. Vicky Tina. Kwisha maneno. Oye yai. Jackie Yu hakuamini. Amevunja mguu juu ya huyo manze. Alipigana kinyume na mapenzi hapa basi yake juu ya huyo manze, na sasa manze amejua. Aya, hiyo ilibidi hapa basi aweze kujua ukweli wa maneno. Akajua basi Mr. Mao mutaniambia. Sasa alitoka hospitalini akiwa amevunjika mguu stara kama hiyo, akiwa na machungu stara zingine hujawahi ona, akiwa na machungu manze stara zingine hujawahi ona. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mfanyie manzi wangu stara kama hiyo? Ni nini mlimfanyia? Akiwa na machungu sasa. Fitur Combat iko hapa basi bila shaka pale kwenye kipindi cha Lala Salama. Kwa nini mlifanyia manzi wangu nini? Nataka kujua. Hawezi akajua bure. Nataka Mr. Mao. Nataka Mr. Mao. Nataka Mr. Mao. We.
Mulifanyia yeye nini? Ni nini mlikuwa mnanificha? Ni nini mlikuwa mnanificha? Mumeharibu maisha yangu. Sioni umuhimu wa maisha yangu tena. Jackie Yu Wong Jing, maliza Mr. Frank. Sioni umuhimu, sioni umuhimu, sioni haja na sioni umuhimu wa maisha yangu tena. Wa? Nataka wewe Mr. Mao. We, itani polisi. Mr. Mao ni wewe nataka. Cheki, yako na miguu yote miwili na iko fiti, lakini cheki venye anafuatwa. Ruka disini kama hiyo. Daga. Kwa nini? Kwa nini?
Damn you!
Lakini sasa Mr. Mao alimwambia ukweli. Akamwambia she was using you.
I've done something to her! But I never touched her!
Sijai mpiga. What did you do to her? Lakini sasa Mr. Mao akaanza kumwambia ukweli.
What did she say about me? She didn't say anything!
She did not say anything. I want you to tell me the truth.
Must have had something to do with her death! No, hold it! We found something out. She was extorting money from us. She told us to give her a share.
Yeah, alikuwa anakula pesa nusu kama wewe. Jackie akamwambia she never do that.
You're lying!
Unanidanganya. No. Mr. Mao akamwambia ni ukweli. Unafikiria pesa zenye ziko kwa akaunti yake zilitoka wapi?
She...
Yeye ndiye alikuwa anakutumia. Pigano zote yeye ndiye alikuwa anakutumia. Jackie hakuwa. Yaani Jackie aliambiwa ukweli wa maneno, akaambia huyo manzi hakuwa mzuri. Polisi wakachomoka. Huyo manzi hakuwa mzuri. Huyo manzi hakuwa mzuri. Alikuwa anakutumia. Okay kijana, weka hiyo kisu chini. Na ujue serikali yote iko hapa. Jackie alikosa maana ya maisha hapa duniani. Kwenda kumdunga risasi. Oh yeye. Jackie Yu. Mr. Mao hata yeye hakuamini venye ambavyo Jackie Yu aliwekelewa marasasi. Lakini nilimpenda sana mpenzi wangu. Kama basi amededi, hata mimi sioni umuhimu wa kuishi hapa duniani. Ngizo ingine ya kichwa. All in the name of love. Jackie Yu kwisha maneno. Alipigana ili amfurahisha manzi. Ajabu ni kuwa amekufa ili amfurahishe yule manzi. Utastajabu ya Musa kupata pia manzi alipatwa na stress zaidi akuwa amekufa. Manzi alipatwa na stress akuwa amekufa. Akiwa amekufa analia. Anadudukwa na machozi akiwa amekufa. Ndio huu mwili wake kuwa kwa mochari. Ai. Mpaka yule msusi ni alistuka. Awehe we tigo kwa mochari he. We. Cheki watu wa mochari. Walikuja kuita, unaona wako na tabia baya na ni watu wanafanya kazi kwa mochari. We, kujeni muone. Is she dead?
She was somebody's loved one.
Ya, wacheni kumwai. Uniki ukaona kuria mundu mukuo. Kuria mundu ni na mitugo miuru. Analia na amekufa. Kai. We. Kawamwika ate unajua wewe unaweza rape mtu amekufa. Eh, wirorere. Wirorere. Analia. Kai. We ni wa muripu. Oh. Uitho wa Njoroge ndukae kunjigirira. Uko na uhakika hujarape mtu ambaye amekufa? We, hapana.
Dear.
Lakini manzi hata kuwa amekufa anajuta kumsaliti kwenye ambako aliweza kumsaliti mtu ambaye alikuwa anampenda sana. Oyeyai. Basi manzi akaiaga dunia na akaenda pahali wafu wanaendaga. Jackie Yu na yeye akaiaga dunia na akaenda pahali wafu wanaendaga. Sasa ndio hawa, they were so much in love, they lived together and died together. And when they died, they still lived together. Mtazamaji, usiwahi saliti mtu ambaye anakupenda. Usiwahi fanyia mtu ambaye anakupenda vitendo kama hizi. Kama humpendi, achana na yeye. Mwambie na aende. Sio vizuri kufanyia umpendaye kitendo cha unyama.
But I've heard
Mamanzi, jifunzeni. Penda mtu kama unampenda, kama humpendi mwambie naye naende zake.
Name makes
Sasa cheki Jackie, cheki hata baba simanzi wake, they live together.
They loved together and they died together. Mwanzo hapa basi Jackie ni kwisha maneno, manzi ni kwisha maneno. Basi kwa sababu ya kupendana basi wakaenda mbinguni kuishi pahali wapenda nao waishivyo. Basi ikawa ndivyo hivyo, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, mapenzi nayo usiwahi cheza nayo, lakini hamna haja ya kuwa msaliti kwa mapenzi. Jackie kwisha maneno, manzi kwisha bei. They all died. Huku basi wakiaga dunia, akibakia basi manzi kuwa na memory ya venye vyovyote vibaya aliweza kumfanyia jamaa wetu Jackie. Huku naye basi bila shaka pale Jackie akibakia tu kuona venye ambavyo alikuwa anampenda manzi, wote wakaenda mbinguni na wakaishi huko together, they lived together, na mpaka wa sasa bado wako pamoja wakiwa in love washalala. Hata hivyo basi hukubishi nami nikicheki naona pia pesa zako ambazo unazipenda sana mtazamaji zimeisha stara kama hiyo. Ni kuwa na maana.